Kuna hii video ambayo imekuwa ikisambaa leo mtandaoni ikimwonyesha manager wa Diamond Platnumz na aliyekuwa mke wa Harmonize, Sarah, wakiwa pamoja kupokea mwaka 2022. Nadhani ni maeneo ya Zanzibar hapa, kwa sababu ukitembelea kwenye page ya Instagram ya Sarah kwenye location pale amekuwa anaweka kwamba yupo Zanzibar. Hakuwa Tanzania kwa muda mrefu, lakini amerudi sasa hivi, inaonekana amefikia huko visiwani Zanzibar na pengine amekuja kusherehekea mwaka mpya. So hii ni video ambayo SallamSK aliiweka kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story na kuandika Happy New Year. Wengi wamekuwa wakizungumza huko mtandaoni ukikumbuka kile ambacho kipo ama kilitokea kati yake na Harmonize, kwa maana ya Sallam na Harmonize ni watu ambao hawapatani, na Sallam aliongea kabisa kwenye interview ambayo aliifanya baada ya kipindi kile kuto kupeana mkono msibani. I mean, Sallam kukataa mkono wa Harmonize, akaongea vitu vingi sana, namna ambavyo ilianza na kwa nini pengine yeye hapendi unafiki na akaona haina haja ya kuendelea kuwa karibu na mtu ambaye hayuko sawa naye. So hiyo inafahamika na sio jambo la siri kabisa. Na wengi sasa hivi ukitembelea kwenye mitandao huko wamekuwa wanaona kama Sallam anafanya hivi maybe kumuumiza Harmonize, kwa sababu yeye ndo ambaye ameposti hii video kupitia page yake ya Instagram. Sijui kama na wewe una mtazamo huo, lakini hii ni video ambayo sasa hivi inasambaa sana huko mtandaoni. Sallam na Sarah wanawasiliana, inawezekana ikawa ndivyo, kwa sababu haiwezekani tu ikawa coincidence wakakutana, ukikumbuka kwamba Sarah alishawahi kuwepo kwenye hii familia kipindi kile Harmonize hajaondoka WCB, lakini baada ya kuondoka ndo hivyo akawa amekaa upande huu mwingine, lakini sasa Sarah yuko huru, hayuko na Harmonize, kwa hiyo hakuna mtu ambaye atampangia nani wa kuwa naye, kwa sababu sio mke wa mtu yoyote kwa sasa, au sio? Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niandikie baada ya kutazama video hii. Wewe una lipi la kusema? Kwa sababu huko mtandaoni sasa hivi kila mtu anazungumza la kwake, lile ambalo analiona linastahili. Unafahamu tena mitazamo ya watu wa Instagram na mitandao mingine. Wewe unaonaje hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Tupo pia TikTok kwa jina hilo hilo, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati, and happy new year.